Bwana, leo katika chemba la umbea tuko na stori mbili kutoka kwa wasanii. Ya kwanza inamuhusu Diamond Platnumz, lakini ya pili inamuhusu Lulu ama Elizabeth Michael. Tukianza na stori ya Diamond bwana, ameweza kuandika katika Insta story yake, ameandika kwamba maneno yafuatayo, nitanukuu kwa sababu mjumbe siku zote hauawi. Diamond ameweza kuandika kwamba onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa maisha ama keria yangu, hivyo yote litakazungumzwa na yote kuhusu mimi, aidha au aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Ya Diamond ameendelea kuandika kwamba nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote kutoka kwa mwingine, zeni huo utakuwa ujinga wako na usinilaumu kwa matokeo yake. Bwana Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno hayo kupitia katika ukurasa wake wa Insta story. Ya watu wengi wameweza kushangazwa na Diamond kuweza kuandika maneno hayo, na watu wengi wamekuwa wakimlenga Diamond na wameweza kumlenga Baba Levo kwa sababu Baba Levo amekuwa kama msemaji wa Diamond, kwa sababu kwa sasa hivi ukitaka ugombane na Diamond basi unakutana na Baba Levo hapo kati, lazima atakuja kwa ajili ya kumkingia kifua. Mambo yamekuwa ni mengi sana na sote tunafahamu kwamba Baba Levo ni mtu wa kuongea sana na amekuwa akimwongelea zaidi msanii huyu ambaye anamiliki lebo ya Wasafi pamoja na kampuni ya Wasafi Media, yanamzungumzia Diamond Platnumz. So Diamond ameweza kufunguka hayo na ameweza kutoa onyo kwa yeyote ambaye anasikia maneno kutoka kwa mtu yoyote ama kwa shabiki ama mtu wake wa karibu, na maneno hayo Diamond mwenyewe hajaongea, basi unatakiwa kuyapuuza. Ya hey, bwana, hilo ndo chemba la umbea kutoka kwa Diamond Platnumz. Ya hey, bwana, tukihamia upande wa pili katika upande wa Bongo Movie bwana, tuko na msanii Elizabeth Michael Lulu Official ameweza kufunguka hapo jana kuhusiana na masuala yake ya kifamilia, kwa sababu watu wengi sana, kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend katika mtandao wa Instagram zikimuonyesha Lulu akiwa ana kibendi ya akiwa na ujauzito ya bwana, watu wengi wamekuwa wakiweza kuuliza maswali mengi, na mwisho wa siku Lulu ameweza kutoa ukweli na amesema kwamba kwa sasa hivi hayupo tayari kuzaa na ameendelea kusema kwamba kwa sasa hivi yeye yuko busy katika kuwekeza nguvu zaidi katika masuala yake ya kazi, so swala la uzazi kwa sasa ameweza kulisitisha. Sote tunafahamu kwamba Lulu ana watoto wawili na wote ameweza kuzaa na mmiliki wa EFM, namzungumzia Francis Caesar aka Majizo. Ya familia yao ni nzuri na upendo, na watu wengi nafikiri tunafahamu kwamba wawili hawa wanapendana sana. Ya bwana, hizo ndo story ambazo zimeweza kutrendi katika The Excellent Show. Ulikuwa na mimi msanuaji wako wa nguvu, naitwa Tino la Diva, na kusi uweze kusubscribe hapo chini. Ya kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Chao.